Nikifika Mbagala pale sidaiwi kabisa, yani kila kitu nimezungumza. Kwa hiyo kipekee kabisa wakaribishe ndugu zangu, kama mna la kupongeza, la kushauri, eh? Mimi niko tayari, naamini mnanisikia clear kabisa.
Karibuni jamani. Karibu.
10 hapo baba.
Yapo kumi. Sawa, hongera sana Harmonize. Naamini masikio wengi pia na macho mengi wanatamani kufahamu kama jina la kampuni ni Bukua Milioni au kuna jina lingine ambalo linatumika. Tuanze na hilo kwanza.
Asante sana, swali zuri tumeanza nalo. Jina la kampuni linaitwa ni Bukua Milioni. Yaani chukua buku ile ukabukue mamilioni. Ni Bukua Milioni. Ni mchezo ambao very simple. Unachotakiwa kufanya unaweka tu shilingi 1000 yako ambayo unaona kwamba hii bana ingenunua hata Big G. Weka tu. Usipopata basi jua kuna mwenzio amepata, kwa sababu hamna complications kwamba si kuna nini kuna nini, no, hapana. Ukiweka wewe, akiweka mwenzio, sisi inampa huyu, inampa huyu bila kubagua, bila kuchagua. Ukifika zamu yako kupokea, papo unapokea.
Nani ambaye alikuinspire wewe kujiingiza kwenye biashara ya beti?
Kiukweli kama nilivyosema kwamba nilikataa makampuni mengi sana ya betting. Sio kitu ambacho nilikuwa nimeona kwamba ni kitu ambacho I really wanna do it kwa nikiwa sina uweledi. Kwa hiyo ikabidi nikae chini kwa sababu sikutaka nitangaze betting ya kuumiza watu. Sio bwana, ni sikutaka nitangaze betting ya kuumiza watu. Ni kwamba hey, bwana akifungwa wewe, akipigwa kiatu, akipigwa kadi nyekundu, wewe ndo unakuwa umechukua. Unajua zile umebeti umebeti umebeti, mkeka wa buku mbili unataka milioni 70. Sikutaka hivyo. Nilikuwa nataka nitengeneze betting ambayo kwangu mimi pia nitaifanya kama ni siasa, lakini pia ukiweka shilingi 1000 yako, jaribu tu shilingi 1000. Tunaona mwenzako anashinda, usiposhinda basi utashinda kesho. Unaweza kupata milioni 200,000, unaweza kupata pikipiki kama hizi hapa, unaweza kupata guta na maisha yako mengine yakaendelea. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue pia kwamba okay, faida ni nini mpaka ile mtu wa mwisho. Lakini nikaona kabisa kumbe nikifanya hivi inaweza ikanirahisishia kile kidogo ambacho ninachokipata mimi nikafanya vitu vingine, kwa sababu I'm sorry to say this, lakini nyumbani kwangu ni Watanzania wenzangu na ilikuwa sio vizuri kuzungumza, lakini nimejiwekea hiyo kawaida kwamba lazima nilale na change, kwa sababu nikiwa naamka asubuhi nikiwa naenda gym lazima utakuta watu pale nyumbani pale. Sasa huwezi jua mtu ametokea wapi, ndio that kwa ile change na kuege tu, yani kwamba okay, lazima nilale na change ili asubuhi unafanya hivi. Kwa nikaona inawezekana kuna watu wengi sana wanahitaji, na kiukweli siwezi nikamaliza kwa kidogo ninachokipata mimi nikinunue chakula nilishe familia yangu, lakini niweze kuwa handle watu wote. Inawezekana mtu anaweza kuja hapa ni mtu ametoka Tegeta tu, lakini kuna watu wametoka Mbeya, kuna watu wako Mwanza, kuna nini. Kwa nikasema what if nikitengeneza platform hii nikaiweka, watu wakawa wanachangiana wenyewe kwa wenyewe, huwa anachukua huyu anachukua huyu, lakini pia mimi nitakachokuwa nacho pia niwe naongezea hapo hapo, lakini pia niziite kampuni kama hizo King Lion, kutumia ushawishi wangu mimi, kwa sababu nikisema King Lion is the best motorbike, mimi sizungumzi kitu cha uongo. Kwa hiyo it means kwamba wewe utajua kabisa this is best motorbike, lakini pia kwao ni inasaidia kumfikia mtu kujua kwamba okay, ukweli ndio upo, lakini unasaidia kujulikana kwamba King Lion the best pikipiki kupitia Harmonize. Kwa means kwamba still giving back to community, give back to society. Kwa hiyo hiyo ndio wazo lilipotokea.
Okay. Kuna watu tumesikia wananong'ona huko.
La tatu hilo.
La tatu hilo. Kuna watu tumesikia wananong'ona huko wanasema mbona kama Harmonize anapita kule ambako Diamond naye alipitaga huko. Aliona kama anapiga hela nyingi sana naye ameamua kujiingiza kwenye buku milioni.
Mimi sijawahi kusikia kama na kampuni inaitwa Bukua Milioni. Anyway, but speaking of betting, kama nilivyokuambia betting yangu haifanani na mtu yoyote. Ningetaka kufanya hivyo, nishapokea offers nyingi sana za betting long time ago. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue mpaka mtu wa mwisho anafaidika nini. Ili nijue kabisa kwamba oh, kumbe mtu wa mwisho hapati chochote, basi nitatengeneza kiasi fulani nitakachokuwa kinaingia, basi niwe na yule mtu wa mwisho ambaye hajashinda yule. Wagonjwa hospitalini, kuna makundi tofauti tofauti, kuna machinga, kuna dereva boda boda ndo kama hivyo wanajiokotea, kuna wakulima huko. Umeona bana, so depend tu na wewe kwamba unajaribu kwa kiasi gani. That's the main idea. Kwa hiyo kuhusu hivyo vingine kiukweli mimi majibu sina, ingawa nakwambia kwamba nitajibu kila.
Kila swali.
Tuendelee. Hajamaliza la tatu.
Wewe malize kwanza. Sawa.
Ndio.
Safari zako za kasino labda ndio zimekushawishi wewe ujiingize kwenye masuala ya kubukua mamilioni.
Swali zuri sana. Ujue bwana, ukisikia mimi nimeenda casino somewhere, but ujue labda I have a meeting, a business meetings.
Na kiukweli ni sio muongo, nafahamiana na wamiliki wa casinos tofauti tofauti. Kama ingekuwa casino ndo sababu ya mimi kufanya hivyo, basi ningekuwa nishafanya miaka mingi sana. So most of people, watu ambao wanafanya gambling ni watu ambao wanafahamiana nao. Kwa ukisikia bana Harmonize tumeona casino, maybe I'll go with my wife, have a dinner. Takaa hatuwezi kutaja brand ya kinywaji tunachokunywaga, lakini wengi wanakifahamu. So I always take her for dinner kwa sababu bwana watu wa makasino kunakuwa na machifu wazuri sana wakofika. Kunakuwa na machifu wazuri sana wanatokea su China su wapi, wanapika vizuri sana. Sasa especially vyakula ambavyo havina mafuta. So I love to go to casino, na kama hiyo ndio ingekuwa sababu ingekuwa nishafanya miaka mingi sana. By the way, I don't gamble, ndio kwa gamble yangu ya kwanza bukua milioni nitakao naweka 1000 moja mimi nachungulia. Mzigo ukinidondokea na mimi naweka hapo hapo. Huwezi jua bwana. Huwezi jua upepo wa mtu.
Sawa, Baba Levo naye pia nadhani ni mshikaji wako sana ambao huwa mnaambatana mnapokuwa mnaenda huko kwenye mishe za kasino kasino hivi. Yaani mtu akubeti pia. Zile bilioni 500 alizosemaga kwamba ulimnyang'anya wakati mkiwa kasino, sasa ndio muda wake nadhani naye kuzidumbukiza.
Kwa kweli hiyo story mimi mwenyewe nimesikia. Unajua ubaya ni kwamba mimi sio mtu wa kuongeaga sana. Kwa hiyo kitu kiwe nazungumza, natafuta tu positive way, unaelewa, yani kwamba mimi sio mtu wa kupenda vita. Kwa hiyo ndio maana umeona sikuongea chochote mpaka kitu. Baba Levo is my friend. Kwa hata mtu umsikia anazungumza vipi, Harmonize hivi na hivi na hivi. Sasa mwingine anazungumza tu. Unajua kuna msemo anakuambia distance isikupe kiburi, kutana na mtu. Huo msemo mimi naupenda sana. Kwa hiyo napenda unakuta mtu anazungumza kabisa, anazungumza Harmonize kama anakuja kukutana naye hivi, bro vipi? Salama, uko fresh. Kwa mfano kama 2 weeks if I'm not mistake, kama mwezi hivi uliona video moja mimi nimepost H Baba tuko naye studio. So mimi nilikuwa niko studio, yeye akawa anaingia, kwa hiyo kabla H utaenda kuisema vipi Sensema, akawa hakutegemea, no, unaona kama ameongea pale kama fadhaika. Sensema ni nyimbo nzuri. So I'm just like that.
Kumbe pale soko the village.
Hapana, that was one in studio. Kwa hiyo mimi hata mtu anazungumza vipi, mimi naamini bwana, industry inaendeshwa na vitu vingi sana. Na ukiona mtu anafanya kitu hata kiwe kibaya basi kikiwa kinawika basi ujue kina faida kwa watu wengine. Inawezekana kisiwe na faida kwako lakini kawa na faida kwa watu wengine. Kwa mimi najaribu tu kuangalia njia gani ambayo ni positive, ni nzuri, ambayo haiwezi kutuletea matatizo. Na ndio maana umeona hata mambo unavyosikia si mambo ya polisi ameingia hadi kwenye mambo ya polisi. Unajua mtu ukimlalamikia alafu ukimlalamikia mtu alafu ukaenda baadaye wewe ukaonekana tu umeamua labda umefuta kesi, anaweza kukushtaki, unajua. Anaweza kukushtaki. Kwa hiyo lazima tu utumie busara, na kwa kuwa sisi ni watu wazima na tuna akili timamu and we will know how industry inavyoenda. Muda mwingine inahitaji tu maneno ya kuwafanya watu keep busy huko wakiona wanachapa kazi katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo we understand, tunaangalia tu ni njia gani ni nzuri ambayo we can sit down na kuipresent katika jamii, kwa sababu at the end of the day sisi ni vijana wa mama. Mama hapendi kelele, anataka tufanye kazi. Kwa hiyo akiona mbona hizi imekuwa kwaje, kwani ni serious? Kwa hiyo we find a way. Kwa hiyo Baba Levo is my friend, is my brother. Na ni mtu ambaye anajituma sana. Congrats, tumeona amefungua media mpya. Unaona kwa kiasi gani naye pia anajaribu kutengeneza, kuweka mchango katika jamii, ili pia awe naye pia mlipa kodi ili aweze kuchangia miradi ambayo inakamilishwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nothing serious, me and Baba Levo.
Okay. Sawa. Baada ya hii kuna watu ambao watatamani kufahamu biashara ambazo wanazimiliki.
Ngapi hilo? Sema muda utotosha, nimegundua. Video.
Mimi na swali hapa.
Sawa.
Niulize.
Go ahead mama.
Tuendelee. Mimi naitwa Hadia, natokea Studio.
Ndio.
Hongera kwanza kwa hicho ambacho umekiamua, lakini nilikuwa na swali kwamba wewe ni Muislamu na hicho hapo ni habari vipi kwa upande wako wa dini, lakini pia hapo hapo umethibitisha kwamba watu pekee ambao wanawainua wasanii ni waandishi wa habari, lakini katika fungu lenu la 10 waandishi wa habari hawa hawa mnakuwa mnawasahau. Naona mama ntilie, bodaboda, vipi kwa upande wa waandishi?
Sawa kabisa. Kiukweli naomba kiukweli kabisa. Naomba nijibu maswali yake yote mawili dadangu. Ni maswali mazuri kwa. Kwanza kabisa amezungumzia swala la dini, dini ya Kiislamu. Of course mimi ni Muislamu na najua sheria za dini ya Kiislamu zinakataza mambo ya betting.
Niseme tu kwamba siwezi nikaenda kinyume na maandiko yanavyosema. Lakini bana, kuna msemo unasema msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo licha ya ukatazaji, lakini mimi naamini hichi kitu kitaenda kuongeza fursa na kusaidia maisha ya watu wengine. Umeona? Kwa hiyo najua vitabu vyetu haviruhusu. Ndio maana tunafunga na kusali. Mungu ni mwingi wa kusamehe bana, atatusamehe. Atatusamehe. Na mimi wote hapa tuko perfect, lakini mimi naamini hichi kitu kitaenda kuleta nguvu katika jamii. Nadhani ni hapo. Lakini pia kwenye swala la waandishi wa habari, kiukweli dadangu umegusa kwenye mshono. Na sikuficha, wakati nakuja hapa njiani nilikuwa nashauriana na manager hapa, kama anasema uongo manager ataniambia. Kwa sababu kwa nini tusifanye draw pale pale waandishi wa habari? Kwa sababu najua waandishi wa habari sio wote ndio wana usafiri yani wana usafiri wa uhakika. Mimi najua wengi tuna online TV ambazo zinaanza, ambazo kwa namna moja ama nyingine zimesajiliwa kiserikali na zinalipia, zinachangia pato la taifa, lakini pia wanaturahisishia habari zetu kufika huko. Kwa nini tusifanye draw kwa waandishi wa habari? Yani tukawapa bukubuku kwa wakacheza wenyewe kwa wenyewe, tukafanya draw, mtu mmoja akapata hata pikipiki akaondoka na pikipiki. Mzee, uongo kweli?
Kweli kabisa.
Akanambia sasa cha kufanya muda utatuacha. Kwa hiyo cha kufanya tuwatafutie usafiri. Tukishatafuta usafiri twende Mbagala kwenye event, sababu pale jua ni kali. Tukifika pale tutakuwa na session ya waandishi wa habari wenyewe wapate pikipiki moja. Yaani tujue kabisa kuna mwandishi wa habari wa media fulani ameshinda pikipiki. Si umeelewa? Dadangu, I'm serious. Sikutani wallahi billahi. Tuko tunajadili njiani tukasema basi ndio maana tumekuja na kosa mbili hapa. Zipo kwa ajili ya kuwasha usafiri twende kule. Moja ni ya waandishi. Twende pale kutakuwa na session yenyewe, tunajua manager anajua kwa ngapi. Haya, bukubuku zenu hizo hapo. Atakayepata laki, milioni, lakini lengo pia katika hizi pikipiki za King Lion, at least mmoja, mwandishi mmoja tu ambaye akiwahi kisema na kuna press, anawasha chombo anawahi, anapakiza wengine wawili, unaripoti habari na unasonga mbele. Umeona? Kwa hiyo dadangu, hilo ni la msingi na nalifanyia kazi, na niwaombe tu kwamba tukimaliza hapa press basi chuma iko nje hapa, tuende tukaburudike, lakini pia mwenye bahati kwa kama kuna mzee wa kumpigia kijijini atie dua kidogo. Mambo ni watu wengi bana, usipomshirikisha Mungu haya yanakuwa ni magumu pia. Ndio kama aliombi Mungu, lakini si mbaya kumshirikisha. Bwana, hata vitabu vyenyewe sema mtu anajitahidi ndo anapata bwana. Kwa hiyo jitahidi, kama kuna shangazi ambaye unajua kabisa nikimpigiaga simu nikimwambia leo nina mchongo, akisema nenda, mpigie tukiwa tunatoka hapa. Swali lingine.
Karibu.
Asante. Mimi nina maswali kama matatu hivi.
Go ahead.
Kama ukinipa nafasi naweza nikazidisha.
Sawa.
La kwanza, kuhusiana na event yako iliyofanyika Mlimani City, kuna baadhi ya watu ulioalika na hawakufika. Labda kwa upande wako ulijisikiaje, ikiwemo Diamond, Zuchu na baadhi yao ambao hawakuweza kufika. Kwako ulijisikiaje ukizingatia mtu mkubwa kama rais wa nchi aliweza kufika lakini wao hawakufika? Hilo la kwanza. Niunganishe yote ama utajibu?
Hilo bana, kiukweli bana, binadamu hatima yetu anayo Mungu. Na hapa sisi wote tunaotuona tunatembea hapa ni wagonjwa watarajiwa. Kwa hiyo huwezi kumjaji mtu au kujisikia vibaya kwa sababu ya hali ya mtu ameamkaje, nini kinamsibu hujui, nini kinaendelea kwenye maisha yake hujui. Kwa ukisema bwana, mbona Mheshimiwa Rais alikuja, mbona wewe haukuja? Sawa, kweli ni mkuu wetu wa nchi na nafasi yake, na mpaka anatenga muda kwa ajili ya sanaa kuja pale, it means kwamba kiukweli kama wasanii au Watanzania wote tujivunie kwamba tuna rais mwenye upendo sana. Lakini swala la mtu mwingine kutokuja haliwezi kunifanya mimi nikamjaji, kwa sababu huwezi jua ameamkaje au ana majukumu gani ambayo yamefanya yawe muhimu. Kwa hiyo mimi naamini hao wote ambao umewataja kwa majina walikuwa na moyo mzuri wa kusupport na kushiriki, especially swala ambalo linamhusu Mheshimiwa Rais wa nchi yetu. Sidhani kama kuna mtu angeweza hata kuleta hata mzaha. Mimi nadhani tu kwamba walikuwa na udhuru ambazo kwa moja ama nyingine ziliwazuia kutokuwepo, lakini mimi nawashukuru sana kukubali tu kwamba tumealikwa, kukubali tu kupokea mwaliko pia ni kitu kikubwa, na mimi siku zote nawaombea sana. Lingine dada,
Lakini uliwasiliana nao before?
kwenye swala la kuwasiliana nao, kikweli mimi nachukua tu maelekezo kutoka kwa management. Hivi ndio nakuwa na pendekezo la kusema bana, tamani mtu fulani na mtu fulani asikose kwa sababu it's a big day na ni kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo Mawasiliano hayo niliyafanya. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba ujumbe wao uliwafikia moja kwa moja sina uhakika, lakini ninachoamini kwamba nilitoa maelekezo na nikapewa na posts kwa ajili ya kupost. Anyway, tusifanye iwe ni topic kwa sababu kama nilivyotanguliza kwa kusema kwamba kesho ya mtu anayejua Mungu peke yake. Kwa hiyo huwezi jua wao walikuwa wameamkaje.
Kabisa. Tanzo.
Kwanza Harmonize, hongera sana kwa kitu kizuri ambacho umekuja nacho. Mimi nitakuwa na maswali machache tu. La kwanza kabisa, tukiona investment kama hizi tunafurahi kwa sababu hata viongozi wamekuwa wakishawishi sana wasanii wa invest wanapokuwa kwenye right spot. Kwa nini umeanza na betting? Of course umetugusia kidogo. Before kuanza na kuja na hii kampuni, nyuma ulishawahi kutoa